Na leo natoa taarifa ya pili ya serikali kuhusu tishio la mlipuko wa ugonjwa wa Ebola. Na kama tulivyoeleza tarehe 20 Septemba 2022, Wizara ya Afya ilipokea taarifa iliyotolewa na Waziri wa Afya wa Uganda kupitia vyombo mbalimbali vya habari juu ya mlipuko wa ugonjwa wa Ebola nchini Uganda ambao umetokea katika wilaya ya Mubende nchini humo. Wilaya ya Mubende, taarifa zetu ambazo pia tumezipata kutoka Uganda zinaonyesha kwamba iko umbali wa takribani kilomita 130 hadi Kampala, makao makuu ya Uganda. Na tumeenda mbali zaidi tukaangalia, je, kuna njia yoyote ambapo mtu anaweza kutoka Mubende kufika Tanzania? Kwa hiyo tumeona kutoka Mubende kwenda mpakani kwetu Mtukula mkoani Kagera kupitia Masaka ni umbali wa takribani kilomita 230. Kwa mtaona sio mbali, hata Tanga, Dar es Salaam bado ni karibu. Kwa hiyo tumeangalia tishio liko wapi. Mtu anaweza akatoka Mubende akaenda Kampala, makao makuu ya Uganda, ambapo ni kama kilomita tumesema 130. Alafu ukifika Kampala uje mpakani kwetu Mtukula ni umbali wa kilomita 220. Kwa hiyo tumebainisha njia kuu mbili. Moja, akwende makao makuu ya Kampala, makao makuu ya Uganda aje Tanzania, au atoke moja kwa moja Mubende kupitia Masaka ni kama kilomita 230. Kwa mtaona tishio kwa kweli ni kubwa sana, kwa sababu urahisi wa kutoka wilaya ambayo imeathirika hadi mpakani kwetu ni urahisi sana. Na taarifa za hadi tarehe 26 Septemba 2022 kutoka Wizara ya Afya ya Uganda zinaonyesha kwamba kuna jumla ya wagonjwa 43 na vifo 23 ambavyo ndiyo vimerekodiwa. Na taarifa zaidi zinaonyesha kuwa hawa watu wagonjwa hawa 43 walikuwa na dalili au hadi sasa wana dalili za homa kali, degedege, kutapika matapishi yenye damu, kuharisha na kutoka damu machoni. Uchunguzi wa kimaabara uliofanywa na Maabara ya Taifa ya Uganda umethibitisha kuwepo kwa ugonjwa wa Ebola anuwai aina ya Sudani, inaitwa Ebola Sudani strain, kwa sababu kuna aina tano za virusi vya Ebola vinavyosababisha ugonjwa huu, lakini mlipuko huu sasa ni wa kirusi cha Sudani. Na hii nitaeleza baadaye. Chanjo ambayo ipo sasa hivi ni Ebola aina ya kirusi cha Zaire Congo. Kwa hii aina haina chanjo yoyote sasa hivi hadi sasa. Kwa hiyo tumefuatilia zaidi na kubaini kwamba jumla ya watu 425 waliotangamana na wagonjwa, kwa lugha ya kitaalamu wanaitwa contacts, wameainishwa na kati yao watu 127 wamepatikana na wanafuatiliwa na mamlaka za afya za Uganda ikiwa wataonyesha dalili za kuwa na ugonjwa huu. Kwa hiyo wale watu 127 wamewekwa katika maeneo maalumu kwa ajili ya uangalizi. Na ndugu wanahabari, kupitia kwenu tumeeleza kwamba ugonjwa huu wa Ebola una dalili zipi. Lakini kabla sijaeleza dalili, statement kubwa ya kwanza ambayo napenda kuitoa kwenu ni kwamba uwepo wa ugonjwa wa Ebola katika nchi jirani, na tumeonyesha ukaribu ulivyo, unaiweka nchi yetu katika hatari kubwa ya kupata mlipuko wa ugonjwa wa Ebola kutokana na mwingiliano mkubwa wa shughuli za kiuchumi na kijamii kupitia mipaka rasmi na mipaka isiyo rasmi. Mganga mkuu wa serikali anaweza, sijui kama tutawaonyesha pia, tumefuatilia kuna masoko, kuna biashara za mahindi, kuna mambo mengi yanafanyika kati ya nchi zetu mbili. Kwa hiyo tumefanya uchambuzi mikoa gani iko katika hatari zaidi kwa upande wa Tanzania bara. Tumebainisha mikoa mitano ambayo ipo katika hatari zaidi ya kupata mlipuko. Mkoa wa kwanza ni Kagera, na hivi leo katibu mkuu wangu yuko mkoani Kagera kuangalia utayari wa mkoa wa Kagera wa kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola.
Lakini wengi tunafahamu mabasi yanayotoka Mutukula kutoka Uganda yanaishia Mwanza. Kwa hiyo Mwanza inaingia namba 2 katika kuwa kwenye hatari zaidi, lakini Kigoma, mkoa wa Geita na mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara tumeangalia watu wanaweza wakafika Mubende akafika Kampala alafu akachukua njia ya ziwa. Lakini pia tunafahamu kwamba pia watu wanatumia maji kutoka Kampala kufika Mwanza. Kwa hiyo mikoa mitano tumeibainisha kwamba iko katika hatari zaidi ya kuweza kupata mlipuko. Lakini tumebainisha zaidi kwamba mikoa ya Dar es Salaam, Arusha, Kilimanjaro, Songwe, Mbeya na Dodoma ipo katika hatari ya kati kwa sababu ya uwepo wa viwanja vya ndege na vituo vikubwa vya mabasi ya kutoka nchi jirani. Tunafahamu sasa hivi kuna mabasi yanatoka moja kwa moja Kampala yanakuja Dar es Salaam, lakini kuna ndege, kuna sana sana ni mabasi na ndege. Kwa hiyo tumeona kwamba sasa jumla tumepata hii mikoa mitano ambayo tumeiweka katika hatari zaidi na mikoa mingine 7 ambayo ipo katika hatari ya kati. Kwa hiyo tunaona kwamba tishio lipo, lakini habari njema ni kwamba hadi sasa hakuna mgonjwa wa Ebola nchini Tanzania, na ndio maana timu ya kitaifa ya kitaalamu iko hapa kama wiki sasa tangu tulipopokea taarifa, inaongozwa na mganga mkuu wa serikali. Na kubwa ambalo tunawaomba Watanzania kupitia kwenu wanahabari, kila mmoja wetu kuchukua hatua na kuhakikisha kwamba ugonjwa huu mbaya hauingii nchini kwetu. Ugonjwa wa Ebola uligundulika kwa mara ya kwanza mwaka 1976 katika nchi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Sudani. Na tangu kugundulika kwake kumekuwa na milipuko kadhaa katika nchi za Uganda na DRC, ambapo DRC kwa kweli imekuwa na milipuko mingi zaidi. Na kwa nini licha ya kwamba DRC kuna mlipuko mara kwa mara, lakini hatuogopi? Mara nyingi usafiri kutoka DRC kufika Tanzania sio rahisi. Lazima wapite, wengi wanapita Uganda au wanapita Rwanda au wengine wanapita kwa njia ya Zambia. Kwa hiyo tumeona angalau mgonjwa akitoka DRC kuingia Uganda atakuwa ameshakuwa screened. Kwa hiyo kidogo kuna unafuu, ndio maana kidogo tumeweza kushinda milipuko ambayo imetokea DRC. Lakini milipuko ya Uganda kidogo inaleta wasiwasi kwa sababu ya ukaribu na mwingiliano wa mara kwa mara. Na ugonjwa huu wa Ebola unasababishwa na kirusi aina ya Ebola kama nilivyosema, chenye anuwai 5 ikiwemo anuwai ya Zaire na Sudani ambazo ndiyo zinasababisha mlipuko. Na mgonjwa huu hutokea kwa nadra, sio ugonjwa ambao unatokea mara kwa mara, unatokea kwa nadra, lakini una madhara makubwa sana. Na madhara yake ugonjwa huu ni kwamba vifo vinakuwa kati ya 50% vinafika mpaka 90%. Kwa hiyo lakini sasa hivi kidogo kwa maendeleo ya tiba tunaona vifo kati ya 50% 60%. Kwa maana nyingine wakipata ugonjwa wa watu 10 basi possibility kwa Kiswahili uwezekano wa watu nusu yao kufariki kutokana na ugonjwa huu. Na ndio maana ni tishio, kwa sababu ukichukulia uviko 19 hata kama wanapata watu wengi, lakini hatukufikia asilimia hata moja ya vifo. Kwa hiyo wataalamu wanaita case fatality rate ni ndogo sana. Lakini huu ugonjwa vifo kwa kweli vinakuwa ni asilimia kubwa. Na especially kama tutashindwa kutambua wagonjwa haraka na kuwahisha kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Dalili kuu za ugonjwa huu ni homa kali, mwili kuchoka, kuumwa viungo vya mwili, vidonda katika koo, kuhara na kutokwa damu katika matundu ya mwili, yaani puani, mdomoni, masikioni, machoni na njia ya haja kubwa na ndogo, hali inayopelekea kifo ndani ya muda mfupi. Lakini juzi mganga mkuu wa serikali na timu yake wamefuatilia, mara nyingi mgonjwa wa Ebola anakuja na dalili za kuharisha, kutapika na kutoka damu. Lakini juzi imejionyesha kitu kidogo kipya, wanakuja na dalili za homa. Kwa hiyo pia ni eneo ambalo jana Juzi nilipokutana na mganga mkuu wa serikali nimeelekeza wapeleke taarifa zaidi kwa watu wetu wote wa kutoa huduma za afya, hospitali zote za serikali, vituo vya afya, dispensary, kwamba sasa hivi mtu yoyote mwenye homa asichukuliwe tu kirahisi rahisi. Kwa hiyo tutaangalia sana sana dalili ya homa, tutaangalia dalili ya kuchoka. Tumebainisha dalili 5. Kwa hiyo tukisema tusubiri tu mtu atokwe na damu puani, atokwe na damu masikioni, tumeona tunaweza kuchelewa. Kwa hiyo wanapitia tena, kuna kitu kinaitwa standard case definition, ili sasa tusimdharau yoyote ambaye ana homa na ana mwili kuchoka pamoja na dalili nyingine. Na ugonjwa huu ni miongoni mwa magonjwa yanayosambaa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu kwa kula au kugusa mnyama mwenye maambukizi. Wanyama hao ni kama vile nyani, kima, popo na swala. Na ugonjwa huu unaenea kutoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa binadamu mwingine kwa kugusa majimaji ya mwili wa mgonjwa, kwa mfano mate, machozi, damu, matapishi ya mgonjwa, mkojo na kinyesi. Kwa hiyo hii ndiyo njia kuu ya kuenea kwa ugonjwa huu. Na mganga mkuu amefanya mawasiliano na mganga mkuu wa Uganda. Ni kwamba na hata ukifuatilia walikula nyama sijui mzoga, wakaumwa, wakaharisha, wakatapika, baadhi wakafariki. Baadaye ndio wanaenda sasa kwenye vituo kutoa taarifa na kufuatiliwa, ikabainika kwamba ni ugonjwa wa Ebola. Kwa hiyo ndugu wanahabari, kupitia kwenu nitoe wito kwa wananchi kwamba endapo mtu yoyote atapata au kuona dalili za mtu mwenye dalili hizi ambazo nimezitaja, basi kuwahi kituo cha kutolea huduma za afya mapema kwa ajili ya uchunguzi na matibabu. Lakini kubwa, ugonjwa bado haujaingia nchini, na sisi kama serikali tunaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuzuia ugonjwa huu usiingie nchini. Na kama nilivyosema, tayari kamati ya kitaifa ya wataalam ya kukabiliana na magonjwa ya milipuko, National Task Force on Public Health Events, inayojumuisha wataalam kutoka sekta mbalimbali. Kwa hiyo hapa tuna wataalam kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, tuna wataalam kutoka vyombo vyetu vya ulinzi, kuna wataalamu wa kilimo, kuna wataalamu wa TAMISEMI, kuna wataalamu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo wote wako hapa, wanakutana masaa 12 kwa siku kwa ajili ya kupitia utayari wa kila mkoa, kwa ajili ya kupitia utayari wa nchi wetu na kutoa mapendekezo kwangu nini kinapaswa kufanya. Na jambo la pili, tumeimarisha pia timu za haraka za uratibu, Rapid Response Team, ngazi zote, ikiwa ni pamoja na kuanza kufanya mafunzo kwa timu mbalimbali za wataalamu. Mafunzo ya mara ya mwisho tuliwafanyia mwaka 2018 wakati tulipokuwa na tishio lile la Ebola. Kwa hiyo 2018 kidogo nataka kukiri tukavurugwa na Uviko 19. Kwa hiyo tumeendelea sasa pia kuzifufua na kuimarisha hizi timu za haraka za kukabiliana na magonjwa haya ya milipuko. Jambo la tatu, tumefanya stock taking ya dawa, vifaa na vifaa tiba muhimu vinavyotakiwa kuwepo katika vituo vya kutolea huduma za afya hususan mkoani Kigoma. Kwa hiyo tayari tumeshapeleka baadhi ya mkoani Kagera, samahani, Kagera. Kwa hiyo tumepeleka dawa, tumepeleka PPE, tumepeleka na maabara ya tembezi mkoani Kagera, na leo kama nilivyosema katibu mkuu wangu tayari yuko Kagera na mimi mwenyewe ndani ya siku 2-3 nitakwenda Kagera. Kwa hiyo ni eneo ambalo kwa kweli hili la dawa, vifaa na vifaa tiba tunahakikisha kwamba vinakuwepo, na kwetu sisi kama Wizara ya Afya ni kuokoa maisha ndiyo kipaumbele cha kwanza, lakini tunao wajibu pia wa kuwalinda watoa huduma wetu wa afya, kuhakikisha kwamba endapo tutapata mgonjwa basi wanafanya kazi zao, wanatoa huduma katika mazingira ambayo ni salama kwao, lakini katika mazingira ambayo ni salama kwa mgonjwa.